Hujambo na karibu katika chaneli ya Aje Farms, mashamba yanayotembea.
Leo siku ya nne kazini, lakini kwa upande wa mayai hii ni siku ya tatu tangu yamewekwa katika mfuko huu ambao umefunikwa na nguo. Nguo yoyote unaweza kupata kufunika. Kwa hiyo tunafunua ili kutizama cha muhimu sana joto kama tulivyosema jana, lakini kumbuke kwamba pia tunahitaji unyevunyevu kwa mayai haya kwa ajili ya kulainisha lile ganda la yai, ndiyo hata incubator zile mashine zinazofanya kazi. Lakini pia tunatizama uwepo wa hewa ya oxygen. Hewa ni muhimu sana kwa kiumbe hai. Kwa hiyo vitu vyote vitatu hivi tunaviangalia wakati tunafanya hii mbinu rahisi ya kutotolesha mayai. Ni teknolojia ambayo inatumia sayansi kwamba utahitaji hewa ya oxygen, utahitaji joto takriban nyuzi joto za centigrade 37, lakini pia utahitaji kuwepo na unyevunyevu. Unyevunyevu tulikwambia jana kwamba unatokana na pumba ambayo iliwekwa kwenye maji kisha ikawekwa kwenye jua. Kwa hiyo inapopata joto kuna mvuke unatoka, huo mvuke unapanda unafikia mayai. Kazi tunapokuwa tunatizama joto pia tunaambatana kuangalia kugeuza mayai. Kwa hiyo mayai unaona kama unavyoona kama anafanyavyo kuku, baada ya muda anageuza yale mayai. Sio kama anakalia chini ya chini ya juu ya juu, no. Kuna wakati ambapo ya chini anaenda juu na ya juu anaenda chini na pande mbalimbali, ili kuhakikisha kwamba lile yai linapata joto, unyevunyevu na hewa pande zote za yai. Ndiyo kazi ambayo inafanyika na inatumia mikono tu. Ni kama vile ambavyo mtu unaweza kusema mtoto, labda una mtoto mdogo unamgusa alafu unahisi kwamba amechemka, ukasema ah, mbona amechemka? Sio kwamba unakuwa na kifaa chochote cha kupimia, bali unatumia mikono yako, na ndivyo tunavyofanya hapa. Kwa unatumia mikono kuhisi kama joto limezidi ama limepungua. Sasa hivi hali iko sawa, joto liko sawa. Endapo lingekuwa pengine limezidi, tungefanyaje? Endelea kutizama vipindi hivi mpaka mwisho. Hii ni siku ya 4 kazini. Haya mayai yana siku ya 3 hapa. Endelea kutizama ili kujua endapo joto likizidi tutafanyaje ili kupunguza joto. Joto linapopungua tunafanyaje? Haya masuala yote utayapata kwa mwendelezo wa makala maalum ya siku 21 kwa mayai ya kuku na siku 28 kwa mayai ya bata mzinga, sababu humu tumeweka mayai ya aina 4 tofauti tofauti. Kwa hiyo bila shaka yatatotoleshwa, yatatoka vifaranga kwa siku tofauti tofauti. Njia hii ni njia yenye ufanisi wa hali ya juu, tofauti na mashine. Wakati mwingine umeme katika mashine huwa zinaleta hitilafu na mwisho wa siku watu wengine wamepoteza mayai mengi kupitia utotoleshaji kwa njia ya mashine. Mtu anaweka mayai 100 anapata vifaranga 10, au wengine kwa kutumia kuku, kuku anaweza akatamia katikati ya safari akaacha mayai. Ndiyo maana tukabuni njia teknolojia ambayo ni rahisi, ambao utatumia pumba na kuhakikisha kwamba unapata mayai yote yakitoa vifaranga kwa ufanisi wa 100%. Ndio safari ambayo tunakuonesha hapa bila wivu. Kama ndio mara ya kwanza pengine unatazama vipindi hivi kutoka Aje Farms Mashamba yanayotembea, tafadhali hakikisha una subscribe na like na kushare video hii ili kesho na kesho kutwa na mtondogoo tunapoweka videos hapa YouTube uwe wa kwanza kuona mwendelezo wa vipindi hivi maalum ambavyo vimekuja kumkomboa mfugaji ambaye amekuwa akilia na kupoteza mayai mengi kupitia matumizi ya mashine ama kupitia utotoleshaji kwa njia za asili za kuku. Aje Farms Mashamba yanayotembea, unaweza pia kutufikia kwa njia ya WhatsApp kwa sababu kuna mafunzo yanayoendelea kwa njia ya WhatsApp, kwa njia ya mtandao. Unaweza kutufikia kwa njia ya WhatsApp 0743 812 853. Lakini pia usikose kutuuliza swali hapa chini ya video hii. Like, share, subscribe, na kwa kufanya hivyo utakuwa pia umetupa maua yetu, kwa sababu tumekuwa bunifu na tunakuletea vipindi hivi bila wivu, bila choyo, ili nawe pia uweze kunufaika kutokana na teknolojia hii rahisi ya kufanya kazi yako iwe nyepesi katika ufugaji na kilimo kwa ujumla wake.
Kuwa mkulima sio tabu tena. Changamoto za mazao au mifugo sasa kwisha habari yake. Aje Farms wamekuja na suluhisho la kudumu na sasa wanakuletea vitabu mbalimbali vya mazao na mifugo.
Mazao na mifugo.
Kama una changamoto za kilimo, vitabu hivi ndio suluhisho lako. Kukufikia ni rahisi, unaweza kuvipata kwa njia ya WhatsApp au kutumiwa popote nchini na hata nje ya nchi.
Cha kufanya, wasiliana na AjeFarms leo kwa 0757757968. Bei za vitabu hivi ni ndogo sawa na bure. Nunua leo kitabu chako uunganishwe kwenye kundi la WhatsApp la zao husika.
Hatujamaliza.
Kama wewe ni mkulima, una mazao na hujui wapi utapata soko zuri la kukupa faida, wala usijali. Kama wewe ni mnunuzi wa mazao na hujui ni wapi utapata mzigo, nawe pia usikonde. Hapa kuna mkulima na pale kuna mnunuzi. Ni nani wa kuwakutanisha moja kwa moja? Ni AjeFarms. Si hivyo tu, kupitia mtandao wa AjeFarms unaweza kujua bei za zao lolote lile nchini. Cha kufanya ni wewe kuwasiliana nao kupitia WhatsApp au piga simu. Wafuate kule Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la AjeFarms. Wote mnakaribishwa.